Kwa jana naangalia maandamano ya CHADEMA Mwanza. Wanazungumzia sijui kuna watu wanazungumzia sijui kulamba sukari sijui na nini. Nikamwambia DC wa Mwanza pale Makilagi. Nikamwambia Makilagi, wewe ulikuwa katibu mkuu wa UWT wakati siasa ziko kwenye active. Ajenda za vyama vya upinzani mwaka 2007 kwenda 2010, 2010 kwenda 2015 zilikuwa ni nini? Zilikuwa ni mambo yote ya kijamii. Mnachangishwa kwenye elimu, watu wanahangaika kwenye afya, umeme mnaishi gizani. Lakini leo mambo yote ya kijamii kwenye maeneo ya vijijini serikali imekava kwa zaidi ya 70%. Kwa hiyo unaona hata leo, ndio hata siku zile niliwaambia, kwa nini tuhangaike na vyama vya upinzani? Waacheni waandamane tuwasikie wanazungumza nini. Wameandamana Dar es Salaam, kuna ajenda ya kawaida. Mahindi yamepanda, mimi kusema mahindi yamepanda, mimi ambaye nakaa na wananchi wanaolima nakwambia ngoja apande wananchi wapate hela, kwa sababu yakishuka wanashindwa kulima. Kwa hiyo inakuja vitu ya kawaida tu kwamba sukari imepanda. It's obvious haitakuwa upandaji wa sukari wa mwaka mzima. Kwa kesho itashuka. Shehena zitakuja, sukari itashuka. Lakini hatutatukanwa kama serikali kwenye mambo ya msingi. Hatutatukanwa. Kaja hapa yule madamu mratibu amezungumza hapa. Leo mkoa wa Njombe tuna ambulance 24. Wakati Njombe inaanzishwa mwaka 2012, inawezekana mkoa mzima tulikuwa na ambulance moja. Na yenyewe iko juu ya mawe. Kwa hiyo jambo ambalo Mheshimiwa Rais analifanya, sasa nazungumza hapa ninyi pia kama viongozi. Unajua mnapomzungumza lazima uzungumze kwenye capacity. Nimempenda sana mkurugenzi wa Makete alipozungumza, amekuwa mkurugenzi miaka 20. Amekuwa mtumishi wa serikali miaka 23. Lakini sisi wote hapa tunatokea kwenye jamii. Kina Dakita hapa wamefanya kazi, wamekuwa walimu, wameona uhalisia. Mimi kwa mkuu wa wilaya mwaka 2012 tulikuwa tuwachangisha watu wanakamata kuku, mbuzi ili madarasa yajengwe. Sasa hiki kizazi cha wenzetu leo ni vigumu pia kuweza kujua tulikotoka. Kwa ni vizuri tuongee kwenye uzito kabisa kwamba tunachokiona leo hapa ni mageuzi makubwa sana kwenye sekta ya afya ndani ya nchi, lakini na kwenye mkoa wa kwetu. Sasa hapa jambo ambalo Madam Judica katika mazungumzo yote, eneo ambalo mimi kwangu ninaweza kalikumbuka hata nikiwa mzee, yule DMO wa Njombe halmashauri aliyezungumza, kuna kijiji ambacho mama mjamzito inabidi amlalie dereva wa bodaboda ili aweze. Ili jambo ni very serious, na ndio maana nasema uongozi wetu twende huko ambako watu hawafiki, tuache hapa mjini. Yaani kuna maeneo unashangaa wanasema hawajawahi kuona gari, lakini ile eneo lina DC ana gari, lina mkurugenzi ana gari, lina dasi ana gari, katibu wa chama ana gari. Kwa nini kamati ya siasa? Kwa nini CMT? Kwa nini kamati ya fedha au kuu mkasema hebu tuendeni kwenye eneo fulani hadi to reach? Kwa sababu serikali imetufacilitate. Lakini chukulia mtu ambaye boda boda ndo anakodishwa amlalie ili gari sirudi nyuma, leo anapata mapokeo ya gari. Kwa madereva umezungumza vizuri hapa na watu wengi wamezungumza hapa. Dakita amezungumza, katibu wa chama amezungumza hapa wa Ng'ombe. Ategemee dereva auze mafuta. Dereva abadilishe tairi, aweke tairi mbovu. Dereva ambulance abebe bangi. Sija anatokea Makete Ludewa. Wii, kumbe bangi iko humo, tunajua ni mtu anapelekwa Harare. Ama yote tuweze kuyazingatia kwa sababu yanakatisha tamaa. Nyie mmeona pale zimebeba facilities za hospitali. Kamera 29, TV, desktop, mara vipimo, mara hiki. Yanafifisha moyo wa kutoa. Kwa hilo, lakini la mwisho tuzingatie hawa vijana tunaopokea kwenye ajira za sekta ya afya. Tufanye mentorship nzuri. Ma DMO lazima mplay role ya mentorship. Lazima mplay role ya mentorship na RMO na ofisi zote. Kwamba tunapokea vifaa hivi, kuvitunza ni jambo lingine. Kuvitunza na mtu kimguse kwamba ni cha kwangu. Unakutana huko na mtu hata ana mgonjwa lakini hata kafujo tu barabarani. Anawasha king'ora. Hata kumbe anaenda tu nyumbani kwake. Kwa ni vizuri mambo yote tuweze kuyangalia. Lakini conclusively tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutupatia magari 13 mkoa wa Njombe, na sisi kama viongozi wa mkoa kwa niaba ya wenzetu wote tumeyakabidhi magari haya leo. Matarajio ya Mheshimiwa Rais, matarajio ya serikali na matarajio ya wana Njombe watakaojua magari yamekabidhiwa ni upatikanaji wa huduma ya afya yenye ufanisi. Hii sasa tofautishe kwamba jamani kuna unafuu kabla na baada, kuna utofauti katika utoaji wa huduma.
Biashara siku hizi imedoda, hata sielewi shida nini.
Yaani acha tu mke wangu, mimi ndo hata sielewi cha kufanya. Ila Juma biashara yake inaenda vizuri sana. Ile jamaa mganga wake ni fundi sana.
Usikute ameaga kwao huyo.
Hapana, nimewasikiliza vizuri sana, ila msichokijua ni kwamba biashara ni matangazo, na mimi nimechagua kutangaza biashara yangu na Global Publishers, Global Radio na Global TV, ambao wana nguvu kubwa ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Instagram wana zaidi ya wafuatiliaji milioni 2, YouTube sasa wana zaidi ya wanafamilia milioni 4, kitu ambacho kinanifanya biashara yangu kufikiwa na watu wengi zaidi. Na sasa hivi napata wateja mpaka nje ya nchi. Wateja ni bwerere kabisa. Simu inaita, bila shaka ni mteja ananipigia. Baadaye tutazungumza. Si unajua mteja ni mfalme.
Ndiyo, karibu Global TV. Ukitangaza na sisi, unaitangazia dunia.